الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فقد روى الإمام ابن ماجه القزويني وابن عاصم وهبة الله اللالكائي وغيرهم رحمة الله عليهم من حديث أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يطلع الله عز وجل إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. وكذلك روى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. وفي الرواية: إلا المهتجرين. أيها الناس عباد الله، kwa hakika tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, الشهر يعتبر موسم من مواسم الخير الذي جعلها لهذه الأمة، وفيها تكثر الأعمال. ولذا كان سلف الصالح إذا دخل شهر رمضان أكبوا على المصاحف وأخرجوا زكاة أموالهم وصاموا ما استطاعوا في أيامه اغتناما للأجر. Tumo ndani ya mwezi wa Shaaban ambao huzingatiwa mwezi huu ni msimu katika misimu ya kheri aliyoijalia Allah katika umma huu. Kwa ajili hii walikuwa watangulizi wema, unapoingia mwezi huu wa Shaaban huikumbatia misahafu kwa kuisoma, faqarauha, hutoa zaka mali zao, taqwiyatan lidhaifi walmiskin, kuwatia nguvu madhaifu na maskini. Wasamu mastata'u, na hufunga ndani ya mwezi wa Shaaban wawezavyo, ightinaman lilajri wathawab, kwa ajili ya kuvuna ujira na thawabu. Eleweni hilo na mlifahamu hilo kwamba mpo ndani ya mwezi ambao kumekithiri ndani yake mambo ya kheri. Al-aqil, mwenye akili, ni yule ambaye anaangalia yale ambayo yana maslahi yake duniani na akhera. Ndani ya mwezi huu, pamoja na kutajwa al-ahadith juu ya siyam ya mwezi huu, pia pametajwa hadithi ambazo hazikuthibiti kwa Rasul alayhi salatu wassalam, lakini zimo ndani yake hadithi wamekhtalifiana wanawachuoni juu ya kusihi kwake na kuwa dhaifu. Ndani ya mwezi huu wanasema ahlul ilm, hadithi ambayo imesihi juu ya fadhila ya mwezi huu wa Shaaban, ambao pia wameidhoofisha baadhi ya ahlul ilm na wameisahihisha baadhi ya ahlul ilm, wa minhum al-allama al-Sheikh al-Albani rahmatullahi alayhi, ameisahihisha hadithi hii ambayo imesimulia al-Imam Ibn Majah, kadhalika al-Imam Ibn Asim wa al-Imam al-Lalakai na wengineo katika ruwati wa hadithi. Aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, yattali'u Allahu ila jami'i khalqihi, anawaangalia Allah viumbe wake wote, lailatan nisfi min Sha'ban, usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi, na huwasamehe waja wake wote, anawapa msamaha waja wake wote, illa limushrikin, isipokuwa mja aliye mushrik anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapathibiti kwake msamaha wa Allah. Wa mushahini, na yule ambaye ana kitu moyoni mwake dhidi ya ndugu yake Muislamu, imma al-adawa, kama wanavyosema ahlul ilm, ash-shahna'u bimaana al-adawa wal-baghdha wal-hiqd, uadui, chuki na hasad, kinyongo kilichomo ndani ya moyo wa mu'min dhidi ya muumini mwenziwe, watu hawa wawili hawasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala ifikapo nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban. Kadhalika mithili ya maghfira haya ameyataja al-Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, tuftahu abwabu aljanna, hufunguliwa milango ya pepo, yauma al-ithnaini wa yauma al-khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Allah, huwa samehe Allah, likulli abdin, kila mja, la yushriku billahi shay'a, ambaye hakumshirikisha Allah na chochote, illa rajula, isipokuwa mtu, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, pamekuwa baina yake na baina ya ndugu yake kuna shahna, kuna uadui baina yao, kuna chuki baina yao, kuna hasad baina yao. Allah hawasamehe watu hawa. Fayuqal, patasemwa, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wachelewesheni maghfira yao hawa wawili mpaka watengeneze yaliyo baina yao. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wachelewesheni hawa wawili mpaka watengeneze yaliyo baina yao. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wachelewesheni maghfira yao hawa wawili mpaka watengeze yaliyo baina yao. Na riwaya nyingine imekuja, Allah atawasamehe wote isipokuwa wale ambao wamehamana baina ya ndugu wawili. Ayuha nnasu ibadallah, ukiangalia hadithi hizi mbili, hadithi zote anaeleza Rasul alayhi salatu wassalam sababu ya kuzuilika maghfira, sababu ya kuzuilika msamaha wa Allah ni kwa sababu ya ashirk, ambayo ni a'dhamu darakati almunkarat, dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku billah, kama qala azza wa jalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule ambaye anamshirikisha yeye, na anasamehe madhambi yaliyo chini ya dhambi la shirki. Kadhalika harama Allahu ala al-mushrik al-janna, ameharamisha Allah pepo kwa mushrik. Faqala azza wa jalla, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha janna kwa yule ambaye amemshirikisha. Yoyote ambaye anamshirikisha Allah, ameharamisha Allah kwake ni janna, hataingia peponi mtu huyo, na makazi yake ni motoni, waliyadhu billah. Sababu ya kwanza ya kuzuilikana maghfira ni ashirku billah, a'dhamu dhanb 'inda Allah azza wa jalla, akbaru al-kabair 'inda Allah azza wa jalla, dhambi kubwa mbele ya Allah, na wala halisamehe Allah dhambi hili atakayekufa nalo. Kadhalika ambalo lasuilia maghfira ya Allah, na hilo ndilo ambalo lengo la hutuba hii ni chuki zilizo baina ya ndugu wawili walio Waislamu. Aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, illa mushahin, katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Musa al-Ash'ari. Kadhalika aliposema kwenye hadithi ya Abu Huraira, illa rajula kanat bainahu wa baina akhihi shahna, Allah anawasamehe waja wote ambao hawajamshirikisha yeye, isipokuwa mja ambaye kuna baina yake yeye na ndugu yake uadui, chuki baina yao, visasi baina yao, vinyongo baina yao.
Kutosameheana baina yao. Watu hawa wawili Allah amewazuilia maghfira yao na amewacheleweshea maghfira yao. Ayuha nnasu wa ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia umoja, ametuwajibishia udugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa'alaykum bil ulfa, fa'alaykum bil ulfa, fa'alaykum bil ulfa, lazimianani na umoja. Wahdharu al furqa, na tahadharini na furqa, kutengana baina yenu, kuzozana baina yenu, yatengenezeni yaliyo baina yenu. Anapokea hadithi al-Imam Muslim, hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana, wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam. Ayuha nnas, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, la tabaghadu, musighadhibishane, musifanye mambo ambayo yatazaa chuki baina yenu, mkachukiana baina yenu, mkaharibiana baina yenu. Wala tahasadu. Walhasad an yatamanna almuslim zawala ni'mati akhihi almuslim. Alhasad ni kutamani muislamu imuondokee neema muislamu mwenziwe, musihusudiane baina yenu. Wala tadabaru, wala msipeane mgongo. Imma biadami almujalasa, mkaacha kukaa pamoja baina yenu, au mkapuuziana baina yenu. Msiyafanye haya. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah walio ndugu. La yahillu limuslim, si halali kwa muislamu mmoja an yahjura akhahu muslima, kumuhama kwa mazungumzo, kumuhama kwa kukaa naye, kumuhama kwa kutomshirikisha katika yake ndugu yake muislamu zaidi ya siku tatu. Si halali, si halali kwa wao. Si kwamba wale ambao hawasemeshani mwezi mzima, wale ambao hawasemeshani mwaka mzima, si halali kwa wao kuyafanya hayo. Laisa min sifati almu'minin. Yaqulu Allahu azza wa jalla, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni wapenzi baina yao, baadhi yao kwa baadhi yao ni wapenzi, wanapendana wao kwa wao. Aina hadha, liko wapi hili la kupendana baina ya Waislamu wamo ndani ya mwezi wa Shaaban, wakitaraji maghfira ya Allah, wanaokabili mwezi wa Ramadhani na wanasoma hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam, ma rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Huraira, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama lailata al-qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wapi msamaha wa Allah na chuki zilizo baina yenu? Imma ukhuwatu al-imaniyya au ukhuwatu an-nasabiyya. Ima moja ni udugu wa kiimani aliyouasisa Allah subhanahu wa ta'ala, au ndugu wa kinasabu. Yako wapi haya na tuko wapi sisi baina ya haya? Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, nyinyi ni ndugu, mliounganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akawataka mpendane baina yenu ili msamaha wake uwajibike kwenu, kwa maana kinyume na hivyo Allah hatawasamehe madhambi yenu. Na ni ambaye hataraji msamaha wa Allah, na ni ambaye hataki kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona kuna vinyongo baina yenu? Mbona kuna chuki baina yenu kwa mambo ambayo hayapasi kuwa nalo jambo hilo, kwa mambo ya kidunia? Hamkuchukiana kwa sababu ya dini, mmechukiana kwa sababu ya mambo ya kidunia, na mkaacha kutengeneza baina yenu. Anapokea hadithi ya Abu Daud katika Sunan, hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu, qala alayhi salatu wassalam: ala ukhbirukum biafdala min darajati as-salati was-sawmi was-sadaqa? Qalu bala. Qala: islahu dhati al-bayn wa fasadu dhati al-bayn al-haliqa. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, nisikupeni habari juu ya jambo bora zaidi kwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko daraja ya sala, kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya sadaka. Nisikupeni habari ya jambo hili? Qalu bala. Masahaba wakajibu, naam, tuambie, tupe habari juu ya jambo hilo, bila shaka ni kheri. Faqala alayhi salatu wassalam, islahu dhati albayn, kutengeneza yaliyoharibika baina ya watu, kutengeneza yaliyoharibika baina ya ndugu wawili. Hili ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuharibu baina ya ndugu wawili, alhaliqa ni chenye kunyoa. Katika riwaya imekuja alhaliqa la tahliqu ash-sha'ra bal tahliqu ad-dina. Alhaliqa kinanyoa kitu hiko, bali fasadu dhati albayn hakinyoi nywele za mtu, kinanyoa dini ya mtu. Kwa kuzozana baina yenu mtaharibu dini yenu. Kila mmoja ataraji akutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ameridhiwa na Allah, amesamehewa makosa yake. Lakini kuna sababu za kuvuta maghfira, kuna sababu za kuwajibishiwa maghfira. Wa min asbabiha al-ulfa wal-islah, umoja, kutengeneza baina ya wale walioharibiana baina yao. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao hupandishwa amali kwa Allah azza wa jalla, kama alivyosema Rasuli alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imam an-Nasa'i katika Sunan, hadithi ya Usama bin Zaid akimwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sijapata kukuona ukifunga mwezi miongoni mwa miezi mithili ya unavyofunga ndani ya mwezi wa Sha'ban. Faqala alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, huo ni mwezi ambao wameghafilika nao watu baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun, huo ni mwezi ambao hupandishwa matendo kwa Allah, na apenda mimi yapandishwe matendo yangu hali ya kuwa nimefunga. Na ni ambaye anataka na kupenda yapandishwe matendo yake ana chuki na ndugu yake Muislamu. Nani? Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Hawa ndio ambao waliowekewa udugu baina yao. Mbona mnazozana?
Si mmewajibishiwa mapenzi? Allah haleti mapenzi kwa waja wake isipokuwa wao watakapopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah azza wa jalla fi alhadith alqudusi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutabadhilina fiyya, yamewajibika mapenzi yangu kwa wanaopendana kwa ajili yangu mimi, na wakakaa pamoja kwa ajili yangu mimi, na wakapeana kwa ajili yangu mimi. Hawa ndio ambao yamewajibika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ambao watatoka kwenye dauri hii hawayapati mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Antum ikhwana, nyinyi ni ndugu. Tengenezeni kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani yale mliyokuwa nayo, kwani wewe kujishusha kwa ajili ya ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo la kidunia, wapi utapata kasoro? Utaharibikiwa na lipi? Udugu huu haukuasisiwa na wanawachuoni. Udugu huu haukuasisiwa na kaida. Udugu huu haukuasisiwa na viongozi wa nchi. Udugu huu umeasisiwa na mamlaka ya kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Almu'min akhu almu'min, innal mu'mina lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Ayuha an-nasu ibadallah, aslihu bainakum, yatengenezeni baina yenu, yasafisheni baina yenu, kwa kuwa kuzozana baina yenu, uadui baina yenu kuna haramisha maghfira ya Allah azza wa jalla. Walhamdulillahi rabbil alamin.